Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ya waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kurejea CCM imekuwa na msisimko mkubwa sana kiasi kwamba watu wengi hawakutaraji kwamba angerejea kipindi hiki, na kwa jinsi ambavyo aliweza kupata wafuasi wengi pia kwenye uchaguzi ule wa 2015, yale mafuriko aliokuwa anayabeba na nini, kwa wengi hawakutaraji kama anaweza akarejea tena CCM kwa sababu yeye mwenyewe alisema hatarejea. Lakini mwisho wa siku hiyo jana wengi tukapokea taarifa kwamba amerejea CCM, na ndiyo ni rasmi amerejea CCM. Kuna mwanaharakati mmoja sasa hivi amekuwa mpole kidogo, binti huyu wa kipara anaishi pale Marekani ama ughaibuni kule. Anaitwa Mange Kimambi. Sawa, alikuwa ametulia kidogo hivi, lakini naona Lowassa kama kamrejesha. Anaandika maelezo marefu kidogo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba kuna ambao wananiitaga kichaa, wengine sijui napenda kujitia, najua kila kitu, ila mwisho wa siku kila ninalosema huwa linatimia. Wengine mlisema oh, Mange mwache baba yetu huyu ndo rais ajaye. Hivi ni mara ngapi nilishawasihi CHADEMA wamuondoe Lowassa? Ni mara ngapi niliwaambia Lowassa lazima atawaaibisha kwa kurudi CCM? Tena nilikuwa na muadresi MBOWE mwenyewe direct, namuuliza kinachomshinda kumuondoa Lowassa ni kitu gani, na wakati anawaonyesha openly where his royalty is, mpaka ikafika sehemu nikawa nakaribia hata kumtukana MBOWE sababu na mshangaa why bado CHADEMA inaendelea kudili na Lowassa. Toka siku ya kwanza Lowassa kaenda Ikulu, niliandika gazeti humu la kuwasi CHADEMA wamteme Lowassa, la sivyo yeye ndiye atawatema. Tena nilivyomwambia huyu atarudi CCM karibu na uchaguzi ili awachanganye, nimeshangaa karudi 2019, nilidhani atarudi 2020 ili avuruge kila kitu. Huyu Lowassa mngemuondoa nyie, angalau mngeonekana mna msimamo na wananchi wangekuwa na more faith in you, ila mlifanya Lowassa aonekane as if an own CHADEMA. Yaani Lowassa alikuwa anawaza anaweza fanya chochote anachotaka na CHADEMA hawezi kumgusa, mpaka leo kaamua kufanya official. The biggest advantage alionayo Magufuli ni kwamba upinzani wa Tanzania uko very weak. Hivi kweli upinzani kama ule wa South Africa ungeendelea kudili na mtu wao ambaye angejionyesha kumsifu Jacob Zuma hadharani? Kina Malema si wangemtimulia mbali, ila CHADEMA leo unaona Lowassa yuko Ikulu anamsifia Magu, wiki ijayo anaingia mahakamani na MBOWE kusikiliza kesi za watu wa CHADEMA as if it's normal. Yani CHADEMA hawana msimamo at all. Yani hakuna mtu wa CHADEMA niliyekuwa najua 100% atarudi CCM kama Lowassa. Na karudi leo siku Ruge akarudishwa TZ ili wananchi na media wasipeleke attention kwa hili, sababu kuna issue kubwa zaidi ya msiba wa Ruge, na magazeti kesho yatapata, kwa maana leo sasa yatapata shida kwenye Fent Ford wamweke Ruge au Lowassa. Yani by the time mnamaliza msiba wa Ruge na habari ya Lowassa imesha expire, wamecheza kapele. Ushaelewa vizuri? Umesikia vizuri hii ya Mange Kimambi au bado hujasikia? Narudia kwa faida. Kuna ambao wananiitaga kichaa, wengine sijui napenda kujitia, najua kila kitu, ila mwisho wa siku kila ninalosema huwa linatimia. Wengine mlisema oh, Mange mwache baba yetu huyu ndo rais ajaye. Hivi ni mara ngapi nilishawasihi CHADEMA wamuondoe Lowassa? Ni mara ngapi niliwaambia Lowassa lazima atawaaibisha kwa kurudi CCM? Tena nilikuwa na muadresi MBOWE mwenyewe direct, namuuliza kinachomshinda kumuondoa Lowassa ni kitu gani, na wakati anawaonyesha openly where his royalty is, mpaka ikafika sehemu nikawa nakaribia hata kumtukana MBOWE sababu na mshangaa why bado CHADEMA inaendelea kudili na Lowassa.
Toka siku ya kwanza Lowassa kaenda Ikulu, niliandika gazeti humu la kuwasihi CHADEMA wamteme Lowassa, la sivyo yeye ndiye atawatema. Tena nilivyomwambia huyu atarudi CCM karibu na uchaguzi ili awachanganye, nimeshangaa karudi 2019. Nilidhani atarudi 2020 ili avuruge kila kitu. Huyu Lowassa mngemuondoa nyie, angalau mngeonekana mna msimamo na wananchi wangekuwa na more faith in you, ila mlifanya Lowassa aonekane as if ana own CHADEMA. Yaani Lowassa alikuwa anawaza anaweza fanya chochote anachotaka na CHADEMA hawezi kumgusa, mpaka leo kaamua kufanya official. The biggest advantage alionayo Magufuli ni kwamba upinzani wa Tanzania uko very weak. Hivi kweli upinzani kama ule wa South Africa ungeendelea kudili na mtu wao ambaye angejionyesha kumsifu Jacob Zuma hadharani? Kina Malema si wangemtimulia mbali, ila CHADEMA leo unaona Lowassa yuko Ikulu anamsifia Magu, wiki ijayo anaingia mahakamani na MBOWE kusikiliza kesi za watu wa CHADEMA as if it's normal. Yani CHADEMA hawana msimamo at all. Yani hakuna mtu wa CHADEMA niliyekuwa najua 100% atarudi CCM kama Lowassa. Na karudi leo siku Ruge akarudishwa TZ ili wananchi na media wasipeleke attention kwa hili, sababu kuna ishu kubwa zaidi ya msiba wa Ruge, na magazeti kesho yatapata, kwa maana leo sasa yatapata shida kwenye Fent Ford wamweke Ruge au Lowassa. Yani by the time mnamaliza msiba wa Ruge na habari ya Lowassa imesha expire, wamecheza kapele. Ushaelewa vizuri. Bwana mwingine ambaye nimeweza kuona ameandika kuhusiana na Lowassa ni mwanaharakati anaitwa Maria Sarungi, naye ameweza kutweet kwamba, na ukiachilia mbali sasa na huyo Mange Kimambi, utanipa maoni yako kuhusiana na yule Mange Kimambi, lakini endelea pia kufahamu kwamba mwanaharakati mwingine Maria Sarungi naye anasema, naomba wale walionitukana matusi 2015 wanitake radhi. Lowassa mission is completed. Mpango wa kurudi ulianza zamani. Niliwaambia wanajua na leo hawajashtuka. Wakati mwingine bora umwache mtu ajifunze mwenyewe. Time for the opposition to re-strategize and turn this into opportunity. Ushaelewa bwana. Anasema naomba wale waliotukana matusi 2015 wanitake radhi. Lowassa mission is completed. Mpango wa kurudi ulianza zamani, niliwaambia wanajua na leo hawajashtuka. Wakati mwingine bora umwambie mtu ajifunze mwenyewe. Time for the opposition to re-strategize and turn this into opportunity. Sasa alikuwa anajibu tweet ambayo imewekwa na wenzetu chombo kingine cha habari chenzetu tuseme, Kwanza TV wenyewe waliripoti kwamba imeripotiwa kwa waziri wa zamani wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa ametangaza kukihama chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na ametangaza rasmi kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Alafu sasa ukumbuke kwamba huyu Maria Sarungi na kumbukumbu zinaonyesha mwaka 2015 alipinga sana mpango wa CHADEMA kukubaliana na uamuzi wa kumpokea Lowassa, lakini wao wanadai kwamba hakusikia, na sasa hivi anajivunia kwamba yeye ndio mshindi kwa sababu mpango ule aliokuwa anausema yeye kwake umekuwa ndivyo ambavyo alivyokuwa anatakiwa uwe, na CHADEMA wangetakiwa wachukue hatua kupitia ushauri wake ambao aliutoa. CHADEMA wenyewe wanasema kwamba kuondoka kwa mwanachama wake Edward Lowassa na kurejea Chama cha Mapinduzi CCM hakutakuwa na madhara yoyote. Hayo yanasemwa na katibu wa chama hicho kikuu cha upinzani Tanzania, anaitwa Dr. Vincent Mashinji, muda mfupi tu mara baada ya Lowassa ambaye ni waziri mkuu wa zamani kutangaza uamuzi huo wa kurejea CCM. Tunamtakia maisha mema huko aendako. Yeye ni mtu mzima, anajua anachokifanya, Dr. Mashinji alisikika akizungumza. Kwa upande wake mbunge wa Iringa mjini anaitwa Peter Msigwa, mchungaji huyu, anasema kama kuna jambo la maana kubwa Lowassa amefanya CHADEMA ni kuondoka CHADEMA kurudi CCM. Kama kuna jambo la maana kubwa Lowassa amefanyia CHADEMA ni kuondoka CHADEMA na kurudi CCM. Kama kuna jambo la maana kubwa Lowassa amefanyia CHADEMA ni kuondoka CHADEMA na kurudi CCM. Then what?
Kuna namna ambavyo usipoisikiliza vizuri huu ujumbe wa mchungaji Peter Msigwa utaelewa. Narudia ili uelewe vizuri. Hebu ingia kwenye tafakari, tafakari vizuri. Kama kuna jambo la maana kubwa Lowassa amefanyia CHADEMA ni kuondoka CHADEMA kurudi CCM. Ushaelewa, huo ndo ujumbe wa mchungaji Peter Msigwa. Lakini mbunge mwingine aliweza kutweet ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini, huyu anaitwa Godbless Lema kupitia CHADEMA. Anasema msiogope, anawatoa hofu wa Tanzania kwamba msiogope. Alafu hakuandika kitu chochote, hivyo tu kwamba msiogope. Kumekuweko na maoni tofauti tofauti humo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na pia majukwaa mbalimbali ya kujadili mada hizi, na mwisho wa siku Lowassa amezungumzwa mapema hiyo jana kiasi chake, na leo pia anazungumzwa kiasi chake. Na of course Watanzania wengine wanasema kwamba bwana, tuko busy na msiba wa Ruge, kwa hiyo hebu mtuache kwanza, tutaongea mengine baadaye. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.